Justin alikuwa ni kijana anayetokea familia ya kitajiri sana. Baba yake Mzee Lucas alikuwa ni mtu aliyemiliki makampuni mengi sana aliyomwingizia pesa nyingi. Kwa muda mrefu sana Mzee Lucas alikuwa na urafiki mkubwa na tajiri mwenzake aliyeitwa Bwana Anthony. Hali hii ilipelekea familia zao mbili kuwa na ukaribu mkubwa sana. Bwana Anton alikuwa na binti mmoja aliyeitwa Happiness. Baba yake kijana Justin, Mzee Lucas, alitamani sana mwanae Justin amue Happiness, kwani alikuwa ni binti kutoka familia ya kitajiri, hivyo hii ingepandisha hadhi ya familia yao. Mzee Lucas na mwenzake Bwana Anthony waliona kuwa vijana wao Justin na Happiness kwa pamoja ingedumisha ukaribu wao, hivyo waliwaeleza vijana wao, na hivyo kila mmoja alikubali kuwa na mwenzake baada ya kufikiria kwa muda. Justin alimvalisha Happiness pete ya uchumba kwa furaha sana, na familia zao zikishuhudia na kusubiri siku ya ndoa yao. Wawili hao waliendelea kuwa pamoja wakisubiri wao kuoana. Siku moja ya majira ya asubuhi, kulikuwa na hali ya hewa ya mawingu mengi sana. Justin aliamka mapema na kuanza kujiandaa ili kwenda kazini. Alipomaliza kujiandaa, alifikiria kwa muda na aliamua kutokuchukua gari, hivyo alianza kutembea taratibu. Mara nyingi Justin alikuwa akienda kazini kwa gari, ila mara chache aliamua kutembea, kwani Justin hakuwa mtu wa kujipandisha sana na alizoeana na watu wa hali zote. Alianza kushika barabara za mitaani kuelekea kazini huku akisikiliza nyimbo katika simu yake. Lakini bila kutegemea, hali ya hewa ilianza kubadilika na dalili ya mvua kubwa ilionekana. Justin alitazama juu na akaamua kuongeza mwendo ili mvua isije ikamkuta njiani, lakini haikuwa bahati. Mvua kubwa ilianza kunyesha ikiambatana na ngurumo za radi. Justin hakuwa na jinsi, alielekea pembezoni mwa barabara na alijihifadhi katika kibanda kidogo ambapo kulikuwa na binti aliyekuwa anauza maandazi. Binti huyo alikuwa amevaa nguo zilizochakaa sana na alikuwa akiendelea na kazi yake ya kukaanga mandazi. Justin alimgeukia binti yule na kumwambia, "Samahani dada, naweza kukaa hapa hadi mvua itakapotulia?" Binti yule alitabasamu na kumjibu Justin, "Unaweza kuketi." Basi Justin aliketi akisubiri mvua kubwa iliyokuwa inanyesha itulie. Mvua ilikuwa ni kubwa sana na haikuonyesha dalili ya kuacha muda huo. Binti yule aliinuka taratibu na kuanza kukusanya baadhi ya vitu vyake. Justin alikuwa akimtazama kwa kuibia muda wote. Japokuwa alionekana ni binti wa hali ya chini sana, urembo wake na tabasamu lake havikuweza kujificha. Binti yule aliendelea kukusanya vitu vyake na kuvitia katika kikapu. Alimgeukia Justin. "Kaka, naona hii mvua haiwezi kuacha muda huu. Twende nyumbani kwetu, ni hapo nyuma tu, ukasubiri mvua itulie kisha uende." Akiwa na sauti yenye aibu kidogo, Justin alifikiria na kusema, "Sawa, hamna shida." Basi walianza kutembea upesi huku Justin akimsaidia kubeba kikapu kikubwa binti yule. Wakiwa wananyeshewa na mvua, walizunguka upande wa nyuma na walifika katika nyumba ambayo ilikuwa na mabati yaliyochakaa sana. Binti alimkaribisha Justin akae, kisha aliingia ndani na alitoka na mama yake ambaye alikuwa amekaa katika kiti cha magurudumu. "Huyu ni mama yangu," binti yule alisema akimtazama Justin. Kisha akamgeukia mama yake na kumwambia, "Mama, huyu ni mteja, anasubiri mvua ipungue." Binti aliingia ndani na kutoka na shuka akampatia Justin ajifunike, kwani kulikuwa na hali ya hewa ya baridi sana. Mama yake binti aliyekaa katika kiti cha magurudumu alimtazama Justin na kumwambia, "Huyu ni binti yangu Maria, yeye ndiye anayenisaidia kila kitu hapa nyumbani." Justin alitabasamu baada ya kusikia jina la binti yule, japo binti yule hakuwa na mpango wa kutaja jina lake. Mvua ilianza kutulia. Justin alishika barabara upesi na kuanza kuelekea kazini. Alipofika kazini, akili yake yote haikuwaza kingine bali ni binti Maria, binti wa hali ya chini aliyekuwa akiuza mandazi. Muda ulienda na Justin alirudi nyumbani kwao. Alipoingia chumbani, alijilaza kitandani huku akiwa na mawazo sana. Alihisi kama binti Maria alianza kumwingia katika hisia zake, lakini Maria alikuwa ni binti kutoka familia ya kimaskini. Pia kilichomchanganya zaidi ni kwamba tayari ana mchumba ambaye ni Happiness na ni binti kutoka familia ya kitajiri kama wao, na baba yake anahitaji yeye amuoe ili wakuze hadhi ya familia. Justin hakupata usingizi kabisa usiku huu. Alijigeuza huku na kule bila kujua ni nini afanye. Usiku ulipita Na jua likachomoza. Tangu siku hiyo Justin alianza kujenga ukaribu mzuri sana na familia ya Maria. Alimpa zawadi nyingi sana mama yake Maria, aliwanunulia nguo wadogo zake Maria, pia alimnunulia Maria baadhi ya zawadi. Justin alitafuta nafasi ya kumweleza Maria hisia zake, lakini ilikuwa ngumu, kwani muda mwingi Maria alikuwa na mama yake, na alipoenda pale Maria anapofanyia kazi, alimkuta na wateja wengi. Alifikiria, na siku moja aliamua kumfuata Maria na alimpatia karatasi ndogo iliyokuwa na ujumbe ndani yake. Maria aliporudi nyumbani, aliifungua karatasi ile aliyopewa na Justin, na ndani yake kulikuwa na namba ya simu ya Justin na ujumbe uliosomeka, "Tunaweza kuonana kama hautojali." Maria alifikiri, kisha alimpigia Justin na kumwambia kuwa wanaweza kuonana jioni na kwa muda mfupi. Basi wawili hao walikubaliana na kuonana, na Justin aliamua kumweleza Maria hisia zake. "Najua huenda ni haraka sana, lakini tangu nimekujua nilitamani kuwa karibu na wewe Maria. Najua naweza nikawa nimeharakisha mambo, lakini natamani uwe mama wa watoto wangu. Natamani uwe mke wangu Maria. Naomba unipe nafasi japo nikuonyeshe kuwa namaanisha haya ninayoyasema." Justin aliongea kwa hisia kali sana hadi Maria alielewa maneno yake. Maria alitafakari kwa muda na kumwambia Justin, "Nahisi mimi si mtu sahihi kwako Justin. Wewe unaonekana ni kijana kutoka familia ya kitajiri, lakini mimi ni binti muuza mandazi tu. Sijasoma, sivai vizuri, familia yangu ni masikini, nahisi nitakuwa mzigo kwako Justin. Justin alimshika mkono Maria na kumwambia kwa hisia sana, "Maria, nimekupenda wewe ulivyo na familia yako. Sijali una hali gani, ila naweza kuwa mwanaume bora kwako." Justin aliongea mengi sana na Maria alimwomba ampe muda wa kufikiri na wote wawili waliachana. Maria alimweleza mama yake kuhusu Justin na mama yake hakuwa na shida katika hilo. Justin alimweleza shangazi yake kuwa anahitaji kuwa binti mwingine na sio Happiness kutoka familia ya kitajiri. Shangazi yake alifurahi na kumwambia kuwa kama amempenda basi awe naye. Lakini tatizo lilianza pale Justin alipomweleza baba yake kuwa anahitaji kufunga ndoa na binti mwingine tena asiyetoka familia ya kitajiri. Baba yake alimpinga na kumwambia ni lazima amoe Happiness, binti mwenye hadhi kama wao. Jambo hili lilimchanganya sana Justin. Siku moja Justin akiwa amekaa, alifikiria ni jinsi gani anaweza kuachana na Happiness. Alikaa kwa muda na kuamua kwenda nyumbani kwa Happiness ili kumweleza kuwa waachane. Aliamka na kuanza safari. Alipofika nyumbani kwa mchumba wake Happiness, alisukuma mlango na kuingia ndani. Lakini alichokikuta Justin hakuamini macho yake. Happiness alikuwa amejilaza katika kochi na kichwa chake kikiwa katika mapaja ya mwanaume ambaye alikuwa akichezea nywele zake. Bila kuuliza, Justin alijua kuwa huyu ni mwanaume mwingine wa Happiness. Happiness alishtuka na kujawa na uoga akijua kuwa huenda Justin akagombana na mwanaume wake. Justin alimtazama Happiness na kumuuliza, "Kati ya huyu na mimi, ni nani unamdanganya?" Happiness hakujibu, bali alikuwa nyuma ya mgongo wa mwanaume wake na mwanaume yule akionyesha ishara ya kuwa tayari kwa ugomvi. Justin hakuongeza neno, bali aliondoka zake, na hii kwake haikuwa maumivu, ila ni mlango wa kuachana na Happiness na kuanza maisha yake. Baada ya siku kadhaa, shangazi yake Justin alimsaidia Justin kufanya taratibu za ndoa na kupeleka mahari kwa kina Maria. Baba yake Justin, Mzee Lucas, aliposikia kuwa mwanaye ameachana na Happiness ili amoe binti wa hali ya chini, alimfukuza kazi na kumnyang'anya kila kitu, kisha akamfukuza nyumbani. Kijana Justin alibaki hana kitu, kwani mali zake nyingi zilitoka kwa baba yake. Siku ya ndoa ilifika na hakuna ndugu wa bwana harusi aliyekuwepo isipokuwa shangazi yake Justin. Maria alipojua yaliyomkuta Justin, aliumia sana na kumwonea huruma, lakini hilo halikupunguza upendo wao. Kwa kuwa sasa Justin hakuwa na pakwenda, baada ya kufunga ndoa, shangazi yake aliwaruhusu akae nyumbani kwake kwa siku kadhaa, na hatimaye Justin alipata kazi ya kubeba mizigo sokoni na kumchukua mkewe. Walitafuta chumba mitaa ya Uswahilini na kuanza maisha mapya yaliyojaa amani na furaha. Mzee Lucas, baba yake Justin, japo alimfukuza mwanaye, bado hakukubali moyoni Justin kumwoa binti kama Maria. Siku moja majira ya jioni, aliamua kuwatuma majambazi watatu wakamwoe Maria. Watu wale watatu wenye nguvu walienda nyumbani kwa Justin, na muda huu Justin hakuwa bado amerudi nyumbani.
Maria akiwa amejipumzisha ndani, alisikia mlango ukigongwa na alinyanyuka kwenda kufungua. Maria alipofungua, ghafla alikutana uso kwa uso na wanaume watatu waliokuwa wameficha sura zao na walionekana kuwa sio watu wazuri. Maria hakuuliza chochote, bali alikimbia upesi chumbani na kufunga mlango akiwa na hofu sana. Majambazi wale walianza kuvunja mlango kwa nguvu. Maria alianza kupiga kelele za msaada na akachukua simu yake ya mkononi akitafuta namba ya mumewe. Alimpigia Justin. "Njoo haraka, wanataka kuniua." Haya ni maneno ya Maria akimwambia Justin huku akitetemeka kwa uoga. Justin hakuuliza, upesi alianza kurudi nyumbani. Watu wale waliotumwa na mzee Lucas waliendelea kuvunja mlango, lakini majirani zake Maria walisikia kelele na kuja upesi wakiwa na silaha za kujihami. Waliwakuta majambazi wale na kuwapiga sana. Justin alifika akiwa na wasiwasi na kumkuta mkewe akiwa salama. Akishirikiana na majirani zake, waliwafikisha majambazi wale katika vyombo vya usalama na walisema kuwa walipewa kazi na mzee Lucas, baba yake Justin. Justin hakuamini na aliumia sana. Hata shangazi yake pia hakuamini kabisa na hili lilimuumiza. Mzee Lucas alikamatwa na polisi na kupelekwa mahakamani. Justin na Maria waliendelea na maisha yao. Maria hatimaye alipata ujauzito na kujifungua mapacha. Mmoja alikuwa wa kike na mwingine wa kiume. Shangazi yake Justin alihamia nyumbani kwa Justin ili kumhudumia Maria. Justin aliachana na kazi ya kubeba mizigo na alifungua duka lake la kuuza vyakula. Mzee Lucas, baba yake Justin, alipelekwa gerezani kwa kosa alilofanya. Kama tulikuwa pamoja katika hadithi hii mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe chaneli yangu na kulike ili kwa kwanza kupata hadithi za kutisha na kusisimua.